Mara baada ya kuhitimu mafunzo hayo ya siku 30 katika chuo cha polisi wanamaji jijini Mwanza, baadhi ya askari hao wamesema wapo tayari muda wowote kuanzia hivi sasa kupambana na maharamia hao wanaofanya vitendo vya uhalifu ndani ya maziwa, mito na bahari.
Kwamba kwa mfano mzuri kama mimi nilikuwa siwezi kabisa kuogelea. Kwa hiyo nimeweza kupata fursa ya kuogelea, kuweza namna nzuri ya kuendesha chombo, lakini pia kujiokoa na kuokoa wenzangu kama ikitokea tatizo.
Ndani ya hifadhi zetu kuna maeneo ambayo yana maji. Kwa mfano kama mimi natoka eneo Uwanda Game Reserve ambalo ni eneo la maji, kuna Ziwa Rukwa. Huwa tunafanya doria ndani ya Ziwa Rukwa na kuna uhalifu. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri sana ya sisi kuweza kukabiliana na uhalifu ambao kwa maana ya ujangili ambao unafanyika ndani ya hifadhi zetu na hasa maeneo ya maji.
Saidi Kabanda ni kamishna msaidizi wa usimamizi wa uhifadhi wa wanyamapori Tanzania TAWA, ofisi ya kanda ya Ziwa, amesema mafunzo hayo yataleta tija kwa askari hao kupambana na wahalifu majini, huku kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Mairi Makori akisema wamejipanga kikamilifu kukabiliana na wahalifu sehemu yoyote.
Lakini pia tumekuwa na changamoto nyingi kwa sababu watu wetu bado walikuwa hawajapata mafunzo sahihi ya namna ya kuweza kukabiliana na wahalifu kwenye maeneo hayo. Tumekuwa tunapoteza askari na hivi juzi tu tulimpoteza askari mmoja kutoka pori la akiba Igombe. Kuna mto Igombe ambao uko ndani ya hiyo hifadhi, lakini kwa bahati mbaya aliweza kupotea kwa sababu tu ya kutokujua kuogelea na kujua taratibu za kujiokoa kwenye maji.
Adui wanaweza kutumia hiyo mito, maziwa kwa ajili ya kuja kufanya uhalifu kwenye hifadhi. Sasa sisi kama askari ambao tu jukumu letu ni kulinda zile hifadhi zetu, jukumu letu ni kupambana na wale majangili, jukumu letu na uhalifu wote wanaoingia hifadhini, lazima tujue jinsi ya kuogelea, lazima tujue jinsi ya kujiokoa.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.